Kimsingi ukiangalia Tanzania, nafikiri katika Afrika Mashariki, Tanzania ndio tunaongoza kuwa na viongozi wengi ambao ni unnecessary. Kwa mfano, sioni kwa nini uwe na diwani, ukishatoka kuwa na diwani, kwanza kuna watu wale wa nyumba kumi wale. Ukitoka nyumba kumi kuna hao madiwani, ukishatoka madiwani kuna hao wabunge, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna mawaziri, manaibu waziri, kuna wizara zingine zina zaidi ya waziri, manaibu waziri wawili. Kwa hivyo ukiangalia ni mzigo mkubwa sana hasa kwa walipa kodi. Mimi nafikiria ifike mahali tufanye, tuwe kwa mfano tuwe na baraza la mawaziri, tuwe na rais, tuwe na baraza la mawaziri, tuwe na aidha wakuu wa mikoa, tumalizie hapo hapo. Kwa sababu kama hii mikoa ikigawanywa na hivi sasa mikoa imezidi kuongezeka, yani huo ni utaratibu ambao unatosha vizuri. Na katika serikali za mitaa kule tuwe na viongozi tu ambao wanafaa, kwamba watazidi kupunguza mzigo mkubwa sana ambao serikali inalipa kwa ajili ya viongozi. Mimi nafikiria uongozi uliokuwepo yani ni mzigo kwa ajili ya Mtanzania, na ninategemea kwamba serikali itakayokuja itapunguza huu mzigo kwa ajili ya walipa kodi wa Kitanzania. Hatuhitaji viongozi wengi, ni kuwa tu na dira nzuri, kuwa na sheria nzuri na mwelekeo ambao unatosha. Lakini kama ukijaribu kuangalia nchi hii, yani haina vision. Yani kila anayekuja anakuja na vision ya kwake. Saizi kuna big results now, kuna vipaumbele 10 vya taifa, yani kuna Vision 2025, kuna mkukuta, yani na hivi sasa kuna malengo ya Sustainable Development Goals. Yani unakuta kwamba yani sera hazioani na mikakati, yani kuna a lot of fragmentation katika nchi hii. Ni afadhali tuwe na vitu vichache, dira ndogo chache, malengo machache ambayo yanaweza kufanywa kazi yakakamilika, kuliko kuwa na vipaumbele kila kukicha. Kwa mfano hivi sasa Tanzania nayo imechagua kwamba imechagua lengo la Sustainable Development, imechagua namba 7, kwamba yani katika wakati huu wenzetu kwenye yale 17 kwamba sisi tutajikita zaidi kwenye namba 7 ambayo ni katika swala zima la innovation na ubunifu pamoja na swala zima la miundombinu. Wanataka kujenga viwanda saa hizi wa Tanzania, wakati viwanda vyote walishaviuza. Kwa hivyo yani unakuta yani hatuna dira, hatuna mwelekeo, tunaenda mbele na kurudi nyuma. Ndio maana maendeleo ya Kitanzania yamekwama sana. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na watu ambao wako focus, tujenge mitazamo, tujenge sera na tujenge mifumo ambayo itaweza kuwafanya hawa watu waweze kuwajibika na kufanya kazi kwa ajili ya maslahi ya Watanzania. Well, mimi kama Mtanzania, Tanzania hatuna utaratibu wa vita. Sisi ni watu katika Afrika Mashariki na Kati tunajulikana kama sisi watu tulio wapole. Yaani sisi tumekuwa kama ni kimbilio la kila mtu. Kwa hivyo mimi ningependa kuasa na kuomba, nataka kuamini mimi kama Mtanzania kwamba hakuna chama kilicho juu ya utaifa wa Kitanzania. Hakuna mtu aliyeko juu ya amani ya Kitanzania. Tanzania imejengwa katika misingi ya amani. Kwa hivyo mimi nategemea kwamba matokeo yoyote yatakayotokea kwamba Watanzania watayakubali, hata kama hawatayakubali, lakini watatumia utaratibu mzuri kuweza kuchallenge hayo matokeo. Lakini mimi ningependa kuona kwamba sisi utaifa wetu hauvunjwi na kitu chochote, kwa sababu leo mimi kwa mfano nipo, leo pengine CCM ipo, Chadema ipo, mabadiliko. Hakuna mtu asiyetaka mabadiliko, lakini mabadiliko yawe mabadiliko ambayo yana maslahi kwa ajili ya maisha ya Mtanzania. Wanasema change, mabadiliko siku zote ni mazuri, na kwa sababu sisi wote tunafanya mambo kwa ajili ya mabadiliko na kwa ajili ya maendeleo ya Kitanzania. Na Watanzania ni wavumilivu sana, kwa sababu kama ukikumbuka vyama vingi vilipoanza tulipiga kura na wengi waliopata ni wale ambao walikuwa wanataka chama kimoja, lakini watu wakapewa vyama vingi. Kwa hivyo mimi nategemea kwamba kwa ajili ya utaifa wa Kitanzania na kwa ajili ya maslahi ya Kitanzania tutaweka umimi kando, uvyama kando, na wote tutafanya kitu ambacho ni kwa maslahi ya Kitanzania. Mimi nategemea mambo mazuri sana. Siku zote lazima tuwe na mtazamo positive. Kwa hivyo nategemea yeyote atakayeshinda ataweza kuaccommodate na wengine, kwa sababu wote tunahitajiana ili kuweza kufanikisha maendeleo ya Kitanzania. Mtu mmoja peke yake hawezi. Na ndio kitu ambacho kama ukijaribu kuangalia siasa za mwaka huu na kampeni za mwaka huu, yani kila mtu amemtoa mwenzake jasho. Hata kama atachukua upinzani ama atachukua chama tawala, wote wanajua kwamba saa hizi itabidi wafanye kazi mara mbili. Watanzania hawadanganyiki tena.